Mabadiliko tabia nchi na ujenzi katika fukwe za bahari ndiyo changizo kuu la kupungua kwa kasa eneo la Lamu. Haya ni kwa mujibu wa takwimu za shirika moja la muungano wa wakazi wa Shela ambao uchumi wao unategemea utalii wa kasa katika fukwe za bahari. Wakazi hao wanalalamika kuwa kupungua kwa mazalio ya kasa katika fukwe hizo kumeathiri uchumi wao, wakiongozwa na mkurugenzi wa shirika hilo la Lamcot, Atwa Salim. Ongezeko la nyuzi za joto kusababisha ongezeko la mawimbi ya bahari ambayo husukuma maji katika fukwe za bahari na kuathiri mayai ya kasa ambayo yametagwa katika fukwe za bahari. Wavuvi wa Lamu pamoja na washikadau wengine sasa wanaitaka serikali za kimataifa na mashirika ya mazingira kutafuta mbinu za kukabili mabadiliko tabia nchi ili kuokoa kasa wa baharini ambao wako kwenye hatari ya kuangamia.
Tulikuwa tunatarajia pengine tuanze kiota cha kwanza Januari, lakini hatukupata Januari, kimeanza Mei. Kitu cha kushangaza sana, miezi hii yote minne hatujakuwa na kiota. Na hizi viota ndio vimesaidia katika uchumi wetu, kwa sababu tunachukua watalii kwenda kuona vitu kama hizi.
Hii ni hatari kwa kasa, especially wakati anapokuja kutaga. Kasa akiona ile mimuliko ya mataa, ile mianga ile, huwa ana turn na anarudi kwa bahari, hawezi kuweka mayai hapo.
Kuwainda sana na kunini, tutaangamiza kizazi cha kasa.